Mingi sana shughuli kwenye msitu and I really work smart, na ndio kwa maana unaniona hivi wa leo, hakuna mtu anaweza karibia Sabrina.
Ndio maana nilikuja tufanye kazi na wewe kwa pamoja, ndio maana ukaniita, ndio maana tukaweka agreement mimi na wewe ya kwamba tufanye kazi pamoja. Kazi nimefanya za damu I think unazijua wewe. Katika hiyo anga yenu mnajua, sielewi, lakini wewe unajua. So tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja, bora tu ahadi yako uweze kutimiza. Kama ni damu, mimi nitakuwa nakusaidia kupata damu. Hiyo si shida.
Ni nini? Mbona unaniumiza? Unaona hiyo dhabihu walikuwa wanachukua, huu mtoto anaweza kuniumiza, na ndio maana ninataka hao mkondoo aweze kukunywa hiyo damu, arudishe zile nguvu za bahari ambazo ako nazo, kwa sababu kwa sasa hivi hizo nguvu ako na nguvu zetu, na bado hiyo dhabihu.
Kuna maajabu. Mtoto. Hilo. Kuna nguvu. Mtoto. Sasa. Wacha.
Kwa nini unatesa MREFFU? Ru, mbona unamtesa? Muache. Mbona unamtesa? Msamehe.
We. Wacha.
Aya, hizi vitu zote nani anapelekewa ya kafara. Hizi mbuzi zote pamoja na kondoo. Hapa kuna kondoo, kuna kondoo. Hizi mbuzi zote pamoja na kondoo zote Sabrina anapelekewa ndiye apate nguvu, kwa sababu ile vita alipigana na mtume wa. Guys, ndio ule pale Sabrina. Shika hivi cameraman, shika hivi cameraman. Waonyeshe Sabrina na ule mtoto. Guys, ndio ule Sabrina na mtoto amepatiwa mbuzi za kutoa kafara. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Sabrina ameshaanza. Guys, maombi kwa wingi, maombi kwa wingi ili Sabrina asiweze kupata nguvu. Tazama, hiyo ni kafara ndio ile ameanza kutengenezewa na kujua jinsi na ambavyo ata
Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Sabrina! Amekaa sana bana. Sibuzi sasa sitaki. Wasiwasi mingi.
Mrefu,
Eh, Sabrina. Yes.
njoo hapa mwanangu.
Sabrina.
Ru,
Oh, ah. Eh, Sabrina, poa sana.
vipi?
Niko salama, nimefika hapa, nimekungoja. Lakini nimejua tu utafika.
Umeniongojea kwa muda mrefu?
Eh, kama si sana vile, lakini nilikuwa nimefika fika tu, si mbali sana.
Pole.
Sasa
Mbona unakaa wasiwasi?
si wasiwasi, unajua kazi ni mingi, kazi ni mingi ya kufanya.
Hiyo kazi yenye nimekupatia umeshafanya?
Kazi nilifanya, nikatumana mbuzi, zile mbuzi uliniambia nikutafutie nilete, nikatuma hao vijana wawili. I think ulipata, ulipokea.
Mbuzi nilizipata. Eh, nimezipata.
Very, very good, very good.
Kazi mzuri umefanya.
Sasa
Unajua mrefu wewe, you are a good person.
eh, yes,
Umepita mtihani wangu kwa sababu when I was giving you this test, unajua uko na mzaha, lakini uzuri kwa kazi unaifanya vizuri and congratulations for that.
ndio. Mzaha lakini kazi mi nafanyanga sasa kazi mi nafanyanga vizuri hivyo. Upande wa kazi mi sinanga mchezo. Venye uliahidi mbuzi 66 nilimake sure hiyo target imeingia, roho safi ikaingia pole pole.
Nimezipata 66 na zitanisaidia sana.
Hao vijana I think ulipokea mzigo
Unajua hizo mbuzi na hizo kondoo ambazo nilikutuma unitafutie juzi, since huko unajua ni za nini nilikuwa nimekutuma uzilete, ama uko na any idea nimekutuma za nini?
mm. Eh. Sijaelewa, ndio saa nilikuwa nataka kukuuliza hapo sasa, ndio unaona nikakuwa na wasiwasi kidogo, ndio nilikuwa nataka nijue.
Juzi nimepatana na ule mshenzi anaitwa Nunduman, unamfahamu?
Nini man? Eh,
Nunduman ni msaliti and don't usikubali kitu chochote Nunduman atakwambia.
eh.
Unanisikia?
Hapo nimekuelewa,
Unajua mimi mrefu nikikupatia maagizo nataka utilie maanani, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na watu wengi and at the end of the day wanani snitch wengine wao,
hapo nimekuelewa kabisa. Kama ni Nunduman,
na mtu yoyote ambaye kama unajua utanifanyia kazi na unisnitch, unanifahamu?
mi sinanga mambo na sijui nini nini, sinanga njia za kona kona. Mi bora tuelewane tu venye ulisema nikalete mbuzi na mi nikienda nipate pesa venye ulisema nitazipa.
Ni sawa, pesa si shida, pesa utapata, lakini usisongele mbali.
Eh,
I'm just telling you, sawa.
eh,
Ukijaribu kucheza na kazi yangu, ukijaribu kucheza na kazi yangu, unajuanga chenye nafanyia watu eh? I bite. How? Unanisikia?
ah, nimekusikia.
Lakini juu umepita hii mtihani yenye nilikuwa nakupatia, bravo, congratulations, umenionyesha potential, you can work with me. Lakini ninakurudia tena, ukifuata mambo ya Nunduman, Nunduman ni msaliti, anafanya kazi na Omari, na juzi wamenimaliza nguvu. Hata hizo mbuzi na kondoo ambazo nimekutuma uzilete ni kwa sababu nguvu yangu ilikuwa imemalizwa.
Hey,
Nguvu yangu ilikuwa ngaishe, wawezi kunimaliza.
okay. Hawa hawezi kumaliza wewe Sabrina.
Hao washenzi ni wadogo sana, wawezi kunimaliza.
Maumbwa takataka hawa washenzi kabisa.
Wameenda ati wakatwa, sijui wameenda wakatwa, ilikuwa nini walikuwa wanaomba au wanadamu washenzi?
Hizi vitu zingine hapa dhabihu.
Dhabihu Wachukue mtoto wangu, lakini kwa sababu ya nguvu zangu na niliteka nyara hizo akili za binadamu, hawakuweza kufaulu, lakini zile nguvu zangu zikapungua, na ndio kwa maana nikakutuma.
Oh, sasa Yes.
Ni mtihani nimekupatia, lakini kwa huo mtihani hizo kondoo na hiyo mbuzi 6 6 zitanisaidia.
Sita sita, hivyo ndo nilifanya.
Mababu walikuwa wanataka nikunywe damu ya 6 6, na kwa sababu ya kunisaidia nimekurecruit kwa kikosi yangu.
Bas.
I will work with you. Are you ready for work?
Yeah, I'm ready.
Do you want money?
Yeah, nataka pesa. Pesa tu ndo shida yangu.
Hapa pesa sio shida.
Pesa mimi, mahali kuna pesa mimi sina shida.
Hapa pesa sio shida.
Eh, mahali kuna domi niko sawa.
It's okay. It's all right, baby. Sasa
Eh.
nataka tupange na tujue venye tutakavyofanya kazi, kwa sababu wale pia washenzi ni werevu, lakini shida ni wanaoletea huo uwerevu mwenyewe ni wembe, labda wawezane na wengine, bali si Sabrina na Nunduman.
Hao washenzi. Sabrina.
Nunduman na kuhakikishia mahali nitakapomshika, na nataka Nunduman, nataka Nunduman mrefu, tunaelewana?
Yes.
Nataka yule kigeugeu ambaye alikuja akanidanganya na mwishowe alijifanya tu hivi mzuri kama wewe, akanifanyia test zote na akapita.
Tunaelewana.
Tukakuwa tukifanya na yeye kazi, kumbe bali anajua,
Sasa mimi Sabrina,
anajua alichokuwa kikifanya.
kweli kweli kabisa Sabrina.
Na sasa mimi hii ni onyo, hii ni onyo, mtu yoyote ambaye anayecheza na Sabrina.
Sasa Sabrina, mimi si Nunduman, mi ni mrefu kama kawaida venye unajua.
Najua we ni mrefu, najua, najua.
Na mimi kazi zangu I think nishakuprovia. Sawa. Haja yangu ni pesa, na ukiwa na pesa venye umesema nitaenda nizipate mahali umeniambia, Nunduman naweza pata yeye, na wewe unaweza tumia mimi kupata Nunduman, maana mimi Nunduman kumpata ni kazi rahisi. Tumalizane na hiyo shughuli. Sawa. Nunduman mimi unaweza tumia mimi kumpata yeye.
Na utampata vikivipi? Kwa sababu sasa hivi ameungana na kikosi ya Omari, utampata vipi? Hiyo ndio swali yangu.
Hiyo si shida, hiyo ndo kazi yangu sasa Sabrina, hiyo ndo kazi yangu. Kupata Nunduman ni kazi rahisi, kupata hawa kina sijui Omari sijui akina nani, kazi rahisi sana hiyo. Ni venye si kuwa
Na bado unafai kukuwa makini, wale bado sio wale watu wa rahisi kwenda kuwapata. So unafai unajua, while you're working, sio working peke yake, but working smart.
mimi niko fit, najitambua Sabrina, najitambua sana.
Working smart. Mimi nimefanya kwa miaka mingi sana shughuli kwenye msitu and I really work smart, na ndio kwa maana unaniona hivi wa leo, hakuna mtu anaweza karibia Sabrina.
Ndio maana nilikuja tufanye kazi na wewe kwa pamoja, ndio maana ukaniita, ndio maana tukaweka agreement mimi na wewe ya kwamba tufanye kazi pamoja. Kazi nimefanya za damu I think unazijua wewe. Katika hiyo anga yenu mnajua, sielewi, lakini wewe unajua. So tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Bora tu ahadi yako uweze kutimiza. Kama ni damu, mimi nitakuwa nakusaidia kupata damu. Hiyo si shida.
Ni nini? Mbona unaniumiza? Unaona hiyo dhabihu walikuwa wanachukua, huu mtoto anaweza kuniumiza.
Yeah. Na hii kuna maji
Na ndio maana ninataka hao kondoo aweze kukunywa hiyo damu, arudishe zile nguvu za bahari ambazo ako nazo, kwa sababu kwa sasa hivi hizo nguvu ako na nguvu zetu, na bado hiyo dhabihu.
Toto. Hilo. Kuna nguvu. Toto. Sasa. Wacha, wacha.
Kwa nini unatesa MREFFU? Ru. Mbona unamtesa? Muache. Mbona unamtesa? Msamehe.
We. Wacha, wacha.